Why don't you talk to your sister? Unaenda kwa bwana yake?
Sinakwambia nikimwambia nasemanga sasa tuko poa, sasa tuko poa. Naye baba Maina
So you don't believe when she's telling you hawako poa?
Baba Maina naye ananiambia usikose nitakuprovidea. So
Na kuna kitu inaendelea basi kati ya wewe na huyu mzee?
Hakuna.
I'm Angel Wanjiku and I'm here with my producer Collins. Angels, I want us to keep on subscribing, keep on liking. We are doing a very good job, so let's keep it up. And of course, welcome back to the reunion show. I am back in the Garden of Eden and I'm here with our people of the day. Nataka watusalimie, watuambie wako aje siku ya leo. How are you, sir?
I'm fine.
You're fine?
Yeah.
Sawa, nataka usalimie Angels pale kwa ile kamera.
Niaje?
Waeleze jina.
Mimi naitwa Kamau. Yeah.
Kamau, uko salama?
Niko salama.
Karibu sana. Hi.
Hi.
How are you?
Niko fine.
I want you to say hello to Angels.
Hi.
Waeleze jina.
Naitwa Njeri.
Njeri. Oh, you look very nice. This is pink and black.
Yeah, asante.
Okay. Karibu sana Njeri. Yes. Hi.
Hello.
How are you?
I'm fine, thank you.
I want you to say hello to Angels.
Hi Angels.
Waambie jina.
Naitwa Nyawera.
Okay.
Yeah.
Are you okay?
I'm good.
You are a bit tense. Uko sawa? Ama unaogopa cameras?
Kabisa. Naogopa kidogo lakini niko sawa. Yeah.
Uko sawa. Okay. I can see both of you mko na nose rings. Are you guys together?
Hey, we look together.
You look together.
Yeah. She's my sister.
Oh, this is your sister.
Yeah.
Okay. Okay. Mnakaa together. Are you twins ama?
Hatuko twins.
Okay.
Yeah. Mi ni sister yake mkubwa.
Alright.
Yeah. Na ni bwanangu.
Oh, this is your husband and this is your sister.
Yeah. Yeah.
Okay, so wewe ni huyu ni mzee wako.
Huyu ni mzee wangu. Anaitwa Kamau ama Baba Maina.
Baba Maina.
Yeah.
Ah, okay. That's so nice. Nice to meet your family, mzee.
Thank you.
So nyinyi mmekuwa kwa ndoa kwa muda upi?
15 years.
Tumekaa.
This is a good man right there. Anajua hadi mmekuwa for 15 years. Mambo iko aje?
Iko fine. Yeah.
Okay. Nasikia unaitwa Baba Maina.
Yeah.
Mko na mumejaliwa na watoto wangapi?
Just 3 boys.
3 boys.
Yeah.
Wow. That's beautiful.
Watoto watatu.
Are they healthy? Are they okay?
Wako sawa kabisa.
Okay.
Wako sawa juu unaona hadi tumekaa hiyo miaka yote 15.
Yes.
Yeah.
Yes.
Tuko pamoja but ni up and there. That's why niko hapa.
Okay. Mambo imekuwa mzuri ama haijakuwa mzuri ndio maana uko hapa?
Ilikuwa mzuri hapo tukianza, si unajua mtu akiwa hapo 15 ukiwa mdogo iko sawa.
Yes.
Lakini saa zile mshaka mambo unaanza kuona tena inaenda vibaya.
Okay. Challenges za maisha.
Challenges ni mingi sana.
Okay. Okay. Wewe umepata challenges mzee ama wewe ukisha provide ufanye mambo yako kama mzee, what else?
Sasa challenges kama ziko, lakini sasa ni ile kidogo tu, lakini pengine ingine sijajua ni ipi. Haja communicate niambie hapa na hapa baba Maina hakuendi poa.
Okay.
Yeah.
Wewe kwa kuprovide uko sawa?
Ai, sawa kabisa.
Unafanya biashara gani?
Mimi niko na hardware.
Oh, uko na hardware.
Yeah.
So wewe pesa ziko, mambo nyumbani inaenda vizuri.
Kabisa.
Hata kama ni kukosana si mambo ati na hauprovide.
Hakuna.
Okay.
Yeah.
Ni mambo ya
Ile kidogo kidogo minor tu.
minor things.
Yeah.
Okay. And of course I can see you have brought your sister here. Na umeniambia unaitwa Nyawera, si ni kweli?
Yeah.
So wewe na dada yako mahusiano yenu imekuwa iko vipi?
Mi kwangu tuko sawa.
Okay.
She's my elder sister na tumekuwa poa kabisa. Yeye na familia yake wananiangalianga vizuri sana, ni watu wazuri kwangu. Siwezi ka complain.
Okay.
Yeah.
So wewe, because she has a family, wako na watoto watatu pale, ako na mzee. Wewe uko na mzee wako, do you have your own family? What's going on in your life?
No, I'm a single mom of one girl.
Yeah.
Very nice girl, very beautiful girl, anaitwa Joy.
Wow.
And yeah, na wakingi na huo ndio nalea, hiyo ndio familia yangu for now.
Okay.
Yeah, but hapo mbeleni nikipata familia pia ndashukuru.
So you are not together with the dad to your Okay.
The dad of No, we are not together. It work out. Yeah.
So mimi tu na my kid.
So ni wewe tu na your kid. And I can tell you really love her.
Kabisa.
She's your world.
She kabisa.
Okay.
Yeah, she's the best. Yeah.
That's beautiful. But this is also part of your family, si ni kweli?
Yeah.
Yes.
Kwetu tumezaliwa tukiwa wawili, me and my sister. Yeah, so kwangu hii ndio familia yangu na my daughter. Sina familia ingine huko nje.
Okay. Your parents are still alive?
No.
No?
No. Just me and my sister.
It is Your parents are not around anymore? Okay.
Okay, yeah. Sasa most of the time you spend time sana sana saa kwangu hivo tunapatana.
Oh, okay.
So my parent hawako.
All right. So it is just the two of you.
Yeah.
Now, our extended family relatives, you're not close with them?
No, we are not. Wengine tuko nao, yes, wako close, but yani tuko family like tumejigawa.
Yeah.
Yeah.
Okay. But sasa yenye iko intact na intimate ni your sister na sasa nyinyi.
Ni yeye sasa.
Okay.
Na sasa bwanangu hapa.
Yeah, okay. Oh, that's beautiful. At least nyinyi mko uko na mtu ambaye mnaangaliananga, si ndio? Ananiambia you spend most of the times kwao na familia yake because sasa ni nyinyi tu wawili. Okay.
Unajua sasa yeye ndiye familia, so nitakwenda kuona familia huko ndio naweza enda pekee, tuseme for now huko ndio naweza sema huko ndio home.
Okay.
Yeah.
Okay, that's nice. That's nice. Okay. And I understand you wanted us to come here today na ukaniambia utaleta your family, which naona kweli umewaleta hapa because you had an issue that imekuwa ikikubother and you want to let it out na usikizwe. Si ni kweli? So I want you to tell us ni nini hiyo imekuwa ikikusumbua hivyo sana ikabidi uwalete hapa.
Okay, mimi sistangu alifikisha, alikuwa na birthday March.
Okay.
So bwanangu nikamwambia sistangu ako na birthday. Akaniambia cause unajua tumekaa na yeye sasa kuna venye still anamjua. Nika tuseme like sister still kwake. Akaniambia si birthday yake ni ilikuwa ni March. Nikamwambia birthday yake ni March. Ilikuwa something like Feb hapo. Nikamwambia birthday yake ni March. Akaniambia okay. So mimi tukakuwa tu vizuri kabisa, lakini juzi juzi tu like hii month May nikajua ile birthday tulifanyia sistangu kwamba bwanangu ndiye alimsimamia kila kitu, na birthday ilikuwa kubwa. Ilikuwa kubwa kabisa, like ni kama walitumia almost 100K.
Bwana yako ndiye ali sponsor birthday ya dada yako.
Ni yeye alisponsor.
Okay.
Yani alisponsor birthday yenye siko sure, sijui, lakini niko sure juu niliona kuna kitu niliona. So what happened, birthday yake ilikuwa yani kubwa kabisa, hadi hizo mashopping nini tuliendanga na sister yangu kufanya. Lakini mimi hajai niambia, even my sister hajai niambia ni nani amesponsor hii birthday yake. So what happened, nikakaa nikaambia bwanangu kwamba hebu nikuulize, sistangu alifanywa birthday kubwa sana. Na mi venye nasikia kuna mtu aliniambia fununu inaweza kuwa ni wewe umesimamia hiyo nini birthday. Akaniambia first, akaniongelesha ile ya he, sasa unataka kuniambia mi na sistako tuko pamoja, na kama nimemsimamia kwani shida iko wapi? Yani ako na kiburi siku hizi, ile kiburi yenye mi sikuwa namjua ako nayo.
Yeah.
So mi nikakaa nikamuuliza, kuongea tu ukweli, hebu niambie ukweli kabla nikwambie. Niliona everything, niliambiwa kila kitu, na mwenye kuniambia sistangu aliambia my cousin. Kuna my first cousin alienda, tulikuwa na yeye. Sasa kuna venye ya kwa birthday ya sistangu.
Kwa birthday. Okay. Yes. Okay.
Sasa kuna venye tu alimwambia, unaona venye mi upendo hadi na bwana ya sistangu. Yani alinisimamia hii birthday cause ilikuwa kubwa kabisa. So mi venye nilikuja nilikuwa na ile uchungu kabisa. Kila sana namwambia nataka tuongee. Kwanza ni kama kuna venye alikuwa na notice maybe najua. Sasa nikamwambia kuna venye nataka kutuongee. Mi venye nilimuuliza alinirushia, yani ile aliniambia, kwani nikifanyia sistako birthday, unajua mi ubeba ka sistako. Unajua vizuri sana huyu sistako yushinda huku. Unaona? Yushinda huku ni yeye nakanga na yeye, yeye ni amekaa na sisi, yani venye
So in short, he admitted to sponsoring your sister's birthday.
hata kukataa.
But alikuongelesha vibaya.
Aliniongelesha vibaya ile kabisa.
Na we haukukuwa unajua birthday yenye umeattend na umeenda na it was lavish and big ni bwana yako amesimamia.
Ile ni yeye. Ile yani naweza kuambia kitu moja, huyu mtu
Ngoja sasa tu atujibu kwanza. Ulisponsor birthday ya huyu msichana?
Si ni familia yake.
Ni sister yake. Kuna ubaya kweli? Nikimsponsor birthday. Kuna shida?
So you sponsored her birthday?
Kuna shida nikimsponsor?
Hakuna shida, I'm just asking, did you sponsor her birthday?
Hakuna shida. Nilimsponsor, yes. Yeah.
Alisponsor birthday yako?
Mi sioni kuwa na shida. Si ni kaa brother yangu.
Okay.
Yeye ni kaa brother yangu.
What's the problem?
Na juu kama nilimuuliza tu vizuri. Sina plans za birthday and I want to have a birthday.
Okay.
So akaniambia don't worry, I'll see what I can do. So kama alinisponsor, mi sina shida, mi sijui kama aliongea ama hakuongea. Mi niliona amenitumia pesa.
Alikutumia pesa ngapi?
Alinitumia 100.
100 what?
100K.
Alikutumia 100K for your birthday.
Alituma 60, alafu the following day akatuma 40.
Okay.
So ikakuja 100. Juu nilikuwa nimemwambia nataka ku have birthday yangu, ni tafute place, tuweke tents and then I invite my friends na kulikuwa kusimamia MC nini.
Okay.
So akaniambia nimpatie estimate.
Okay.
So me just gave him the estimate, nikadhani wameongea na sister yangu, mi sijui makosa yangu ni wapi. Ama
How old were you turning ndo akakutumia hizo pesa kufanya the birthday? How old were you turning?
I was turning 33.
You were turning 33. Okay. So yeye akakutumia 60K alafu akatuma 40K and you are saying you thought your sister knew.
I thought si ni bwanake, so nafaa kuongea. Me I thought she knew.
Sikuwa najua mambo ya birthday ati ni amempatia. Hajai niambia.
She's saying she thought you knew.
Okay, mi sijaiambia hata na husband yangu hajai niambia kitu yoyote. Si unasikia mwenye nilijua message kutoka kwake ni kuzo. Hata tushafanya even birthday. Kazini yangu ndiye aliniambia ile tu, hata yeye mwenyewe akiniambia kuwa ananiambia like ni udaku, alikuwa ananiambia like nikaa mimi mwenyewe najua. Sasa ni ile alikuwa ananiambia hii unajua hazi yako venye ni mpoa nini hadi sister, unaona? Ile sasa hata mimi nilistuka but sikutaka kumuonyesha. Acha nikwambie hivi, you see this man, nimemzalia watoto watatu. Mwenyewe mimi sijaiona hata baby shower nimefanyiwa. Ajai ni surprise venye amesurprise sister yangu. Hebu ni hajawahi.
Hujaifanyiwa baby shower?
Hata huyo mtoto ati nione kitu amenifanyia kaa venye alifanyia sister yangu hajawahi. Na mimi yes sikatai, lakini nikimuuliza kiburi. Ile hata hiyo siku alikuwa anataka kunichapa. Kunichapa ile anataka kunichapa kabisa juu nimemuuliza about sister yangu. Nikuulize kitu hata wewe unaweza fikiria kitu kama hiyo. Na sasa hizo niko na watoto wangu watatu hapa. Hata even kuna chama naweza mwambia I have this chama nataka kutoa 40K. Na kuambia nitapelekwa hivi nipelekwe hivi.
Hautapewa hiyo pesa
Hakuna, nita make sure kuna venye nimeipata. Yeye mwenyewe hawezi. Like nakwambia even watoi yes atasomesha kila kitu, but nakwambia mimi mwenyewe sijaifanyiwa hata hiyo kitu surprise ama nini, hata birthday sijawahi, lakini sister yangu anamfanyia. Lakini kumuuliza hiyo kitu ile kitu inanikasirisha, huyu mi hakuniambia.
na hawakuambii kuihusu. That is the worst part. Yes.
Yeye hakuniambia, ni venye nilimuuliza, na after kumuuliza aliniambia yeye, na hata ile ananirushia simu, yani naweza soma hadi message nione ameniandikia, yani ile nilimtumia. So huyu ni mtu nimekaa na yeye hapa, ulimleta hapa hivi sasa nikaa mimi namchukuanga kaa dadangu, lakini kamwambia sikatai, but kiburi yenye ako nayo na mimi mwenyewe ni bibi yake aje nifanyie vitu kama hizo.
Mzee, unafikiria nini?
Aje sasa tena?
Kenya mke wako anasema ni ukweli?
Ai. Yeye hajaifanyiwa birthday. Haujaifanyiwa birthday wewe?
Hakuna birthday ashainifanyia.
Yaani huwezi kumbuka hata moja ushaifanyiwa?
Hakuna.
Ama ni vile hiyo ilikuwa ni kubwa yeye nayo unataka yako?
Hakuna kitu ushainifanyia.
Kama ingekuwa sasa haijafanyika yako, sasa ningekufanyia kubwa kuliko hiyo.
Hakuna shida, lakini sasa kwa nini ufanyie sistangu mnafanya kisirisiri na uniambii?
Si ni familia yako.
Hapana, unafaa uniambie. Mimi ni mimi nakuja first. Mimi ni mimi nakuja first. Kitu yote tunafanya hapo hivyo kwa nyumba unafaa uniambie, na mimi nafikiria nifanyie sistako birthday hivi na hivi, niitikie ama nikatae.
Mimi sioni makosa yoyote.
Lakini no, inakaa umemweka pale mbele kuniliko.
Ai, hapana.
Hapana,
Hapana.
Juu unaona huyu ni sistangu, si angekuja niambie?
haijaenda hivyo.
Si mimi mnafaa kuongea na bwanako, mimi sana naingilia wapi?
It doesn't matter but unafaa uniambie.
Ai, huku niuliza.
Sasa nitakuulizaje na sijui ni nani anakusimamia birthday?
Huku niuliza. You never asked me kama nani ananisimamia birthday.
Unajua siwezi jua.
Mimi nilikwambia nafanya birthday, ungeniuliza nimetoa pesa wapi ningekuambia.
You know, we ni mtu mzima, maybe unaweza kuwa na pesa zako, kuna job unafanya still na bwanako, maybe kuna chali uko na yeye anakufanyia vitu kama hizo.
Mimi nilikuwa jua umeongea. But huku niuliza, mimi nilidhani unajua.
Lakini sasa Hakuna nyinyi watu by the way, kwanza huyu venye nilimuuliza alikuwa yani hata siku hizi venye tunaongea na yeye, unaona nikikuja hapa, nimekuja ile unaona huyu mtu but nashindwa naenda wapi na watoto watatu. Nitaenda eh? Amenipe huyu mtu tulipatana naye nikiwa very young.
Yeah.
Nilikuwa almost like 22 years.
Okay.
Huyu mtu sijakuwa yani ile nimekaa nika hafa niko na vijana watatu, napeleka wapi hao watoto watatu? Na nikimuuliza kitu kama hiyo ananirushia mdomo, yani ile ananisukuma nakwambia like wacha niseme ilikuwa like a fight. Ni venye sasa watoto wako hapo.
Yeah.
Yeah.
So wewe you don't respect your wife to tell her what you are doing?
I respect her.
Because it doesn't seem like you respect her. It is like you are not even here.
I respect her.
You don't listen to what she's talking about right now.
Hakuna mahali sijampa heshima.
Huh.
Yeye mwenyewe kila kitu inafanyika anakuwa anajua.
Hajajua ulipatia dada yake 100,000?
Lakini ni sister yake.
Ni sister yake lakini yeye hajajua ulimpatia 100,000. Don't you think that is something that you should let your wife know about?
Haina haja sababu ni sister yake naye mwenyewe anakaa naye pamoja.
Okay. Kwani sistangu umemweka?
Ngoja, wewe si uko na kwako?
Mi niko na kwangu, but huyo ni brother yangu pia. Ni kaa brother yangu.
Okay.
Eh, ni kaa brother yangu.
So wewe you don't see a problem kama anakusaidia na dada yako hajui.
So sioni juu ni kaa brother yangu. Mi sioni big deal. Ni kaa brother yangu.
Okay. Ni wewe ndo ulimwambia asponsor your birthday ama ni yeye alijitolea kusponsor?
Mi nilimwambia niko na nataka kufanya birthday na sina pesa, akaniambia he'll see what he can do.
Okay.
You know one thing, unaweza fikiria watu wako pamoja.
Yeah.
Cause venye nilijua huyu nikamwambia kila kitu, nilipigia yeye first. Nikamwambia unajua nini? Mi nataka kuuliwa, hata nataka kuchapwa. Na ninataka kufukuzwa hata na hao watoto wangu. Utanipea place ya kulala? Akaniuliza juu ya nini? Ile birthday ulifanya na hujai niambia, hata hujai kaa na mimi chini Nyawira uniambie huyu ndiye alifanya nini? Alikusponsor. Hujawahi.
Yes.
Hujawahi niambia. Akaniuliza, na sio ni mambo yenyu na hazi yako, si mnafaa kuongea? Nikamwambia hivyo ndivyo unaweza sema sasa. Na unasikia kabisa nafukuzwa. Nikifukuzwa nitaenda wapi? One thing unajua sisi hatuna parents, nitaenda wapi? Sasa nikuja tena tukae pale nyumba yako unakaa. The same way unakuja kwangu na mimi nakuja kwako. Sasa nikuje sasa na watoto watatu na msichana wako. Au ni watoto watatu, msichana wako na mimi na tukae sasa kwako. Hata una ile ya okay, mimi nilikuwa nadhani, unajua kuna ile unafaa kuongea.
Yeah.
Mimi nilikuwa nadhani unajua. Aki mimi pole sijui nini, and I'm telling you hata ye kiburi iko juu. Huyu kiburi iko juu. Kwa nini usikuwe na ile unafikiria hao watu wako pamoja? Eh?
Na is that the only thing that has happened behind your back ama kuna vitu zingine wewe ume
Nikifika kuna vitu yani ninafanyanga hivi, kuna vitu naweza ongea. Nisemee na sistangu hapa ni bambi, sijui nini nilimpata, hata kuna huyu. Huyu hajai kuwa side yangu, hajawahi like akuwa side yangu aniambie okay, hata mimi naona unajua kuna ile unaona hata mimi naona sister yako by the way hapa na hapa afanye poa.
hapo? Yeah.
Anakuanga side yake.
Ako side ya sister yako all the time.
Lakini ile wada ataniambia you know ni sister yako na hamna wazazi, mko tu nyi wawili. Unaona?
Yeah.
Hiyo ndio uniweza nayo. Lakini sasa imefika place unafanyia mtu birthday na wewe mwenyewe hata watoto wako hata hiyo birthday kubwa kama hiyo hata hajaifanya.
Hiyo pesa wewe hajai kupatia.
Hajawahi. Hajawahi. Ati anipatie, sina kwambia even tamaa, nakwambia lazima ning'ang'ane. Ning'ang'ane nijue kule nitatoa pesa, ama upate nataka 40, utaona mtu amenipatia 10K. Ananiambia tafuta hizo zingine. Siko na marafiki, ongea nao.
Is that the first time he has helped you ama juu ni brother yako anakusaidianga tu bila dada yako kujua?
Kama ananisaidia, hata kama unisaidia kidogo kidogo, mi sioni shida. Sioni shida.
Kuna shida.
Huyu ni kaa brother yangu. Ni bwanako, huyu ni kaa brother yangu.
Hakuna.
So mi ulinionyesha ni mtreat kaa brother yangu, so ndivyo ndo namtreating. Mi siwezi kalala njaa akiwa nitampigia kama atanisaidia.
Lakini unajua kuna ile kutreat, kuna ile kutreat, unafaa kutreat, uniambie let me tell you one thing sister, hata hiyo siku ya birthday ungekuja uniambie, hi, yani imefika hapa mmeniplania.
But
Si unajua anaona ni sisi wawili tunaongea hii story. Akuja niambie, yani mko hivi mnaniplania hadi venye mtanifanyia birthday kubwa. Nimuulize birthday kubwa, kwani nani? Ai, si nimeambiwa na your husband hivi na hivi. Unajua saa hizo nitaona kuna communication, tuna communicate. Lakini hizi vitu najua watu wengine.
Through other people.
Huyu ana madharau mbaya sana siku hizi.
Na naona hata anacheka akifidget mguu hapo mzee.
Yeah.
Kenya bibi yako anasema doesn't make sense to you?
It makes sense lakini hakuna kitu anaongea real.
Eh.
Yeah.
Kenya anasema ni uongo.
Ai.
Hiyo sioni
Na si ulitikia na ukaniambia umefanyia 100K nini?
hiyo sasa ingine ya kusema hupatiwi kitu. Sasa si unajikaanga mwenyewe sababu ukisema husaidiwi.
Na hiyo nayo ni ukweli. Kiburi nayo umekuwa nayo.
How?
So ngoja, you usually help this girl without your wife knowing.
How? I usually help her.
Unamtumianga pesa hapa kule.
Kama sister in law.
Okay.
Yeah.
So wewe ukipata kitu ama akiwa kwa shida anakuongelesha.
Hai.
Unamsort.
Sasa
Tunasikia venye hadi anaongea. So it means like kaa mimi sasa brother yake anaweza kwa hivyo mhelp chini ya maji. Anaweza sikiaje? Na saa hizo sijaongea na yeye. So unaweza kwa hivyo saidia brother yako na ujui. Unaweza furahia sana usikie nimempatia.
si ni family members.
Hakuna kitu kama hiyo, lazima mniambie juu umefanya hadi yeye mwenyewe hana heshima.
Ni family members. Mi sijaona mahali anakukosea heshima.
Hana juu
Sijaimkosea heshima, nimekosea heshima aje?
Sijaona.
Mimi sijakosea heshima.
one thing aniambii mambo ya birthday.
Kosa kuambiwa si kukosoa heshima.
Na saa hizo ni mimi imagine tunaenda naye kununua vitu. Hadi kuna venye namuuliza na hii mwenye anakusponsor. Unajua kuna zile jokes. We unaonekana umepungukia mtu mpoa. Huyu mtu mpoa na haniambii.
Akwambii ni bwana yako.
Aniambii ni bwanangu.
Mimi nilidhani anajua, maybe ni jokes ananipiga hivyo akiniambia ni mtu, lakini mimi nilikuwa dhani anajua. Juu si wanafaa kuongea wao wawili.
Okay.
Mi sifai kuwa kwa nini ya kuongea nini finances zao, sifai kuwa ati na wanadiscuss nikiwa. Kama walidiscuss sijui, nilikuwa dhania maybe anajua, maybe anasema zenye nimeongezwa juu na mtu mwenye niko na yeye ama mtu mwenye ana date, but mimi nilikuwa tu nacheka nikidhania pia na jokes.
Okay. Sasa niulize mom, kwa sababu birthday is one thing and maybe it is innocent. Have you ever found that mama ushawahi discover kuna kitu ambayo mzee wako na huu msichana wamefanya ingine yenye kweli kabisa wewe ukaona hapa communication lazima ikue, na isipokuwa hii ndoa ni kuharibika inaharibika?
Unajua what happened, kama venye nilijua hiyo story ya birthday, kuna vitu nakaa chini unaweza kuona kuna vitu alikuwa na defense. Yani mimi naenda hivi naweza sema si, kama venye nimekuambia naweza sema sistangu hivi na hivi, napata yeye hayuko side yangu. Unaona? Haya, nakaa hivi namuuliza saa venye naona alikuwa anataka kunichapa juu ya kumuuliza. Unajua kuna venye angeniambia hapana. Okay, niliona ikuwa hata surprise, maybe nifanyie sistako kitu hajaifanyiwa, maybe hamjai kuwa mmefanyiwa kitu kama hii na wazazi wenyu. Mimi nikaona nimfanyie. So kuna ile kunyenyekea, hata kama ni uongo tu aniambie kunyenyekea ya uongo.
Ngoja nimuulize mzee, wewe kwa nini ulikuwa unataka kuchapa mke wako when she was asking you about these things?
Hawezi chapwa. Sasa mimi kumuuliza kumwambia hakuna kitu inaenda kama hiyo.
Alikuwa na ubasa, hata alirusha simu kwa meza na akatoka kaenda, alinisukuma.
Sasa hiyo ni kuchapwa.
Simu ilifanywa shiko jione. Ile nilimfanyia, nilimtumia, nikampatia na nikamfanyia birthday. So na akatoka.
So why would you talk to her like that? Si unamwambia tu kwa uzuri.
I just talk politely to her. Sasa hiyo ingine mambo ingine anasema haikuwa.
Okay.
Yeah.
Do you respect your family?
Yeah, very, very well, very good. Very well.
Do you think communication should be key in your relationship?
No. Hakuna communication inaweza kuwa imekufa hapo. Yeah.
Kunayo juu
Hakuna.
Hauoni kama hakuna respect kwa hii ndoa?
hatukangi chini. Kunayo. Kunayo.
Respect iko.
For someone afike level yenye anakuja huku kutafuta solution, inamaanisha you don't even talk to each other, you don't listen to each other.
Hakuna. Yeah.
We talk.
Hatuongeangi like this year tumekuwa hivyo.
We talk.
Ako na kiburi na ni juu hiyo shida yote ilitoka issue juu ya sistangu.
Lakini sasa hiyo ni one thing. Si ni kweli? Wewe umewahi fanyiwa any other big thing na huu mzee ama wewe unafanyanga mambo yako?
Si ndio si amesema kuna vitu anampeanga. Si amesema yeye msaidia. Si hata yeye mwenyewe ameadmit akasema yeye msaidia.
So niulize swali. Wewe ukikuwa na shida you have a sister. Si ni kweli? Do you talk to your sister?
Nilikuwa naongea naye mbeleni but alikuwa ananiambia hawana. So venye niliongea na baba Maina akaniambia, wewe usije ukakosa unikose kunipigia simu, silale njaa. Kwa nini simpigie?
Okay. So when you talk to your sister, sometimes anakuambianga hawana hiyo pesa. Na akikwambia hivyo unapigia baba Maina.
Baba Maina aliniambia nisije nikalala njaa, mimi ni sister yake.
Okay. So ukiwa na shida baba Maina anapigiwa simu. You don't even call your sister.
So ufai kuniambia, so unaenda direct kwake.
Si nikikupigia sometimes unaniambianga utabidi upigie baba Maina.
Si ugoje nimpigie. Nimpigie nikwambie.
Yeye aliniambia nisikose nikose kumwambia.
Sasa unaona. Wewe uniambie vizuri sana, uta suspect kuna kitu inaendelea. Like hata mwenye sasa ako hapa hata asemi enyewe hiyo nipigia na naongea na wife yangu, ajaiongea na mimi.
Kuniambia sistako ameniambia ko hivi na hivi, hajawahi haniambiangi. Ah, ah.
So when she calls you, you don't tell your wife anything?
Sasa kama ni sister yako amekupigia, utarespond ama hutarespond?
Ni sawa, unaweza chukua simu muongee, lakini kama ako na shida na amekuambia wewe hiyo shida, you don't tell your wife dada yake ako na shida.
Okay, ni sawa, kwake nimeprovide, nimempatia kila kitu, si ndio? Na sasa yeye ni sister yake anataka kitu, amekuwa amefinyilika, atalala njaa kweli?
Haezi lala njaa kwa sababu uko la
Bas.
Nakwambia hii hakuna communication.
Yeah.
Hakuna like hawa watu wawili sijui naona mi wananibeba vibaya na ufala, yani kuna kitu wananibeba nayo kabisa kabisa, hawako ile communication. Husband yangu anaweza kaa chini aniambie, hapa Baba Maina, sistako kwani ni nini mbaya? Amenipigia simu akaniambia hivi na hivi, lakini hakuna kitu kama yeye ananiambia. Sistangu the same thing. So unaona watu wana communicate which sasa sijui.
So yeye akiwa na ama you guys are not close, you're not close with your sister?
Tunakuanga close, but sistangu pia ni mkali, ni yule akikwambia sina, hataki kujua. So mi venye na si ndiye sistangu.
Hataki kujua penye utaipata.
So mi venye aliniambianga chukua huyu ka brother yako usije ukakosa, na yeye akaniambia mimi am your brother usije ukalala njaa. Kwa nini nilale njaa?
So hawezi lala njaa kama brother yako wako.
Kama nitampigia anitumie, kwa nini kaya ama nifungiwe nyumba ama kitu kaa hiyo?
Okay.
Si ni brother yangu. Mi sioni kitu big deal.
Okay.
Mi sioni kitu kubwa.
So we utumiwa 100K lakini sister yako alale njaa kwa sababu yeye hajapatiwa pesa ya kushughulikia familia yake na watoto.
Mi sijui zenye anapewa, mi kama alinipea hizo, sijui maybe anampeanga zaidi, mi sijui.
Kuna wakati nyinyi mna struggle financially.
Si sana saa zingine kama saa kuna venye job yake ilikuwa imeenda down.
Yeah.
Na venye job yake ilikuwa imeenda down, unapata saa zingine tuko chini kipesa, yani tuko chini. So unapata kuna venye tutaongea, kuna vitu kama alikuwa anafanya maybe shopping ya 5K, unaona ananiambia unajua ni kubaya, anakuja na maybe 2K hivyo. Lakini mi ile kitu inanistua ni 100K. Na unajua that time tulikuwa chini bado, tulikuwa down, like tulikuwa chini. Sasa niambie, umekaa umesikia mtu kama huyu amefanyiwa birthday. Na mwenye unaenda kuuliza still, 'cause I remember even kabla nimuulize, kuna kitu nilikuwa nimemuitisha. Kuna pesa nilikuwa nimemuitisha, akaniambia ako chini sana for now. Job hakuna, usinitisha, wacha kwanza tugoje sijui nini, hakuna job like kabisa. Then siku nimemaliza even like 2 weeks. Nasikia sasa ni yeye alikuwa amesimamia sistangu birthday.
Yeah.
Hebu niambie 100K alitoa wapi? Namuuliza hadi sijui ama ni loan ama ni nini, ulitoa wapi? Saa zile nakwambia sisi wenyewe tuko na shida.
Yeah. So you can provide for this lady lakini familia yako.
Lakini si unasikia venye anasema si ni sister yako, si ni sister. Kwa hivyo mimi si mtu.
So huyu si mtu.
Okay. Sijasema si mtu na ni my wife.
Okay.
I respect her.
Okay.
Lakini sasa hii ya kusema kuna mahali haachiwi kitu ya kutosha kusaidia, shida hakuna. Sababu yote we kila kitu kwako inakuwaga iko sawa.
Hakuna kitu iko sawa. Si umesikia venye nimekuambia hadi hiyo time kulikuwa na shida bado ya pesa.
Ha?
So mlikuwa na shida lakini you still got 100,000 to send here.
Hakukuwa na shida. Mi hakuna shida nilikuwa na mahali.
Ni kiburi.
Hakuna shida ilikuwa mahali.
Anakuanga hivyo. Ako na kiburi.
So wewe you are happy kuona dada yako ndoa yake inasambaratika juu yako.
Mi sioni kiwa na shida. Sistangu ndio hupenda kucomplain. Anapenda kucomplain sana. Mi lakini sioni shida. Mi ni kama anamprovidea na kona ile kidogo anaweza niprovidea. Mi sioni shida. Si ni brother, mi sioni ikiwa shida kubwa.
So even when your sister is here complaining about it na anakuambia kunafaa kukuwa na boundaries na uache kufanya hivi, wewe bado hauoni shida?
Mi ni sister yake. Mi sioni ikiwa na shida kubwa hapo.
That means you're not going to stop whatever anakuambia uache.
Mi sifanyi makosa, sioni makosa yenye nafanya. Sistangu ni venye anapenda kucomplain sana. Ni yule wa kupiga kelele sana, anapenda kucomplain. Maybe hata ni kelele inafanya kuambiwa. Maybe aliogopa kuambiwa asipige. Lakini mi sioni big deal. Sioni, by the way, sioni big deal.
So yeye ako na kelele mingi sana.
Unapenda kupiga kelele sana.
So let me ask you, even if niko na kelele mingi, si ungeniambia? Ungeniambia hii pesa, hii kitu birthday mnanifanyia. Si unajua kuna ile nakwambia communication. Angeniambia.
So you don't tell her.
So tungekuwa hapa tunasema enyewe nilimwambia, saa kelele ndizo ako nazo mingi, hakuna mtu aliniambia.
They don't tell you anything. They just do things.
Hakuna, hakuna, yeah.
Unasikianga tu baadaye.
Vitu mingi sana.
Sioni big deal. Sioni big deal. Imagine, sioni big deal.
Vitu mingi sana.
Sioni big deal.
Hata kuna venye mtoto wake ashaikuwa na shida ya school fees.
Okay.
Huyu alinisupport. Yeah, lakini even hivyo kusupport hivyo vyote sikujua. Sikujua. Nilijua through hizo tu vitu nachunguza. Nikajua. Nikamuuliza, hiyo hakuwa na ile kiburi, lakini niambia, si ni sasa mtoto sasa nakaa kwa nyumba sijui nini, na huyu mwenyewe hajaniambia kitu yoyote. Hakuna kitu najua. Alafu niambie, hata yeye mwenyewe unaweza suspect kuna kitu inaendelea.
Yeah. Yeah.
Na that's why niko hapa nijue kama kuna kitu inaendelea between you and my sister.
So hadi mtoto wako yeye ndiye analipa school fees.
Si ni kunisupport. He's my brother na kama anaweza, kwa nini mtoto akae kwa nyumba? Mimi imagine sioni kitu yenye kubwa sister yangu anaona iko hapa. Hata sijui kwa nini.
It is not na okay, hebu kwanza tukue on the same page hapa. Sisi hatujasema ni vibaya kusapotiwa, lakini mtoto wako akilipiwa school fees na bwana ya wenyewe, don't you feel it is okay for the wife to know what is going on?
Si wanafaa kuongea wao?
Kwa nini mnataka kujifanya ni kama it's not a big deal?
Wanafaa yeye ndiye anafaa kuambia bibi yake na yeye amwambie.
Lakini wewe pia si huyu ndo dada yako, huyu ndo your biological sister.
Hata wewe.
This is your blood. You're supposed to talk to your blood, umwambie sisi kuko na hivi na hivi, naweza taka hii familia yako munisupport hapa. Why don't you talk to your sister, unaenda kwa bwana yake?
Sinakwambia nikimwambia anasemanga sasa tuko poa, sasa tuko poa. Na yeye baba Maina ananiambia no, baba Maina naye ananiambia usikose nitakuprovidea.
So you don't believe when she's telling you hawako poa?
So
Na kuna kitu inaendelea basi kati ya wewe na huyu mzee?
ai hakuna, hakuna. Hakuna. No, no.
Hakuna.
Ah.
Unamlipia mtoto wake school fees?
School fees lazima nisaidie mtoto asome.
Okay, haizi akakaa nyumbani kama uko.
Kwa nini na pesa iko?
Haya, ni sawa, tujakataa. Unaambianga mke wako unasaidia dada yake kulipa school fees ya mtoto?
Haina shida kwa sasa, si watoto pia wako shule pande ingine.
Aha.
Sasa na huyo kwenda shule itakuwa tatizo.
Lakini unafaa communicate.
Hey.
Ukuje uniambie. Niambie hivi, sister yako alinipigia simu.
No, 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 no.
Mtoto wake amefukuzwa, ako nyumbani na mimi naweza msaidia. Kuja uniambie. Lakini hawa watu wa communicate na mimi, hakuna kitu wananiambia.
Wanaambiana tu, wanafanyiana.
Wanaambia na wao wenyewe.
Yeah.
That's why nakwambia venye umeniuliza kama kuna kitu nilikuwa na suspect, hizo ndizo vitu zinafanya ni suspect kwamba wako pamoja.
Yes. Yes.
Lakini hawa watu hata ndivyo nifike hapa nimetry kuwauliza.
Kwa hivyo upande
Yeah.
Lakini unapata nikiongea naye kiburi,
wako
Yeah.
nikiongea naye kiburi.
Yeah, hakujibu.
Na nikiongea na huyu ananiambia si ni bwanako. Si ni bwanako. Anafaa kukuambia si ni bwanako. Even yeye ni sister yangu anafaa kuniambia.
Yeah. You have your loyalty to this lady, not to the husband, kwa sababu ndo damu yako. So kama hauwezi ukaambia sister yako hizi vitu ambazo unahitaji, do you think you are being fair to her marriage?
Na sina kwambia ni mtu wa kelele. Hata nikimwambia maybe alinilipia school fees. Kwa nini nitake waende kupigana kwa nyumba?
Okay.
Sometimes na avoid wasiende kubishana. Kama kumwambia watamwambia.
So unafurahia venye sasa tumefika hadi hapa?
No, atakwambia, atakwambia.
Unafurahia venye tumefika hapa juu hii inaonekana ni issue, tungeenda sasa tuko nini? Tukae chini tuongee, ni ukweli. Lakini nikuulize sasa, unafurahia venye tumefika hapa juu hautaki communication juu mimi ni mtu wa kelele. Si mimi ni mtu wa kelele?
Mimi sijui kwa nini tumekuja hapa juu hata nakwambia mimi sikuwa naona ikiwa ati big deal hivyo. Wewe ndio ulikuwa unaweka ikiwa, wewe ndio unaweka ikiwa big deal.
Huwezi ona ikiwa, unajua huwezi, no, huwezi ona ikiwa big deal juu si kwako. Unaona, juu si kwako. Wewe ingekuwa ni wewe uko na hazi, nimekuja hapa nafanya vitu chini, unaniambia huwezi kuwa una suspect anything?
Na sio ni sister yangu.
Hakuna kitu kama hiyo. Lazima ususpect. Na lazima ukae chini na mimi uniambie.
Wewe ndio unafikiria vibaya. Imagine wewe ndio unafikiria vibaya, unafikiria vibaya sana.
Hakuna.
Sana.
Okay.
Unaweza ni
Anawakosea heshima.
sana. Mimi hata sikuwa nadhani unaweza nifikiria hivyo.
Si ati tunaweza, ni kitu nimekuwa nikikwambia hata nimekuwa nikikwambia na ninaona kuna kitu mnaendelea.
In fact, hata sikuwa nadhani unaweza nifikiria hivyo.
Nyawira, kuna kitu mnaendelea na bwanangu, kuna kitu inaendelea.
Yeah.
Nakwambia, unaonanga akiniambia, wewe fikiria venye utafanya. Sijifanya venye utafanya. Ni shauri yako. Anatoka anaenda. Nikikuja kuuliza huyu naye kiburi. Kiburi, mimi hubaki nikijiongelesha.
Yeah.
Mimi hubaki nikijiongelesha.
So hamutaki kumwambia what is going on. You don't want, first of all, hakuna boundaries kwa sababu transparency in a marriage is very necessary. If you are talking to her, yes?
there is boundary here. Kuna boundary.
Kuna boundaries.
Yeah.
Kama kungekuwa na boundaries, ungeambia huyu ukitaka chochote, kwa sababu ukiniambia mimi inaharibu ndoa yangu. Talk to your sister, she will talk to me.
Lakini mimi sioni mahali dada yake anaharibu.
Why didn't you do that?
So we hauoni?
Hakuna.
So mke wako hata akiamua atoke hapa asirudi nyumbani, we utakuwa sawa kwa sababu unamkasirisha na utamfanya atoke kwa hiyo ndoa.
Sasa atatoka kwa nini? Atatoka kwa nini?
Unaenda unatoka kwa nini?
Hata hiyo siku tulikuwa tunapiga kelele na yeye ndio nifike kupigia huyu,
Atatoka kwa nini?
Yeah.
nilikuwa si nakwambia alitoka na ile kiburi.
Yes.
Nilikuwa nichukue watoto mimi niende nao. Ile unaona mtu anakwambia, "We, ukitaka kutoka si utoke."
Fanya kenye utafanya.
Fanya venye unataka, lakini nashindwa naenda wapi na watoto watatu, nitaenda wapi?
Yeah. So
Sasa mwenye naye najua anaweza nisaidia ni sistangu. Na yeye ni huyo sasa. Ananiuliza zile za simu unaongeanga. Kwani hakukuambia? Mimi nilikuwa dhani unajua, na alafu unaona ile kiburi anaongea nayo.
Yeah.
Namwambia unajua sasa tunaongea na wewe, marriage yangu sasa ni kuharibika inaharibika. Mimi nitaenda wapi? Ananiambia itabidi muongee. Mimi nadhani mnaongeanga. Hata nilikuwa dhani unajua. That's why sikukwambia.
So huyu anakufanyia hivyo kwa sababu anajua hakuna penye utaenda. Nakwambia mzee, utashtuka sana.
Hai.
Utashtuka sana. Angels, we are coming back right now kwa sababu lazima to get to the bottom of everything. Mumeletwa hapa hii kikao, lazima tuta find out what has been going on. Na at the end of the day, ma'am, mimi nasemanga whatever you are feeling and whatever you have observed, lazima kuna kaukweli hapo. So Angels, stay tuned. That's been it from me, and as always, giving up should never be an option. Bye.